Nikikwambia kuhusu betri ambayo inahifadhi umeme, iwe ni betri ya simu, betri ya gari ama betri ya kitu chochote kile, umeshakujiuliza huwa zinatengenezwaje? Mfano betri ya simu tuchukulie labda Li-ion ama lithium, umeshakujiuliza zinatengenezwaje? Of course hutengenezwa na malighafi ambazo ni gharama sana, lakini pia hutumia kemikali ambayo ni sumu, lakini bado pale ambapo betri itakuwa imeisha matumizi yake, haina kazi tena, huwezi kutumia, inarudi kuchafua mazingira, tunatupa tu, hakuna matumizi baada ya hapo. Sasa vipi nikikwambia ipo betri ambayo imetengenezwa na udongo na karatasi ambayo ikiisha muda wake unaweza ukairudisha ikawa kama mbolea? Karibu sana katika ulimwengu wako. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notifications za habari kutoka kwetu. Bwana, inaitwa Flint Paper Battery. Hii ni betri ambayo imetengenezwa kwa kutumia malighafi za asili kama vile udongo na karatasi. Ni teknolojia ya kipekee inayolenga kupunguza uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na betri za kawaida ambazo nyingi zinatumia sumu zinazoleta athari kwa mazingira. Teknolojia hii imebuniwa na wanasayansi na wahandisi wa mazingira kutoka Singapore chini ya kampuni inaitwa Flint, ambapo lengo lao ni kutafuta njia endelevu ya kutengeneza betri kwa kutumia malighafi zinazopatikana kwa urahisi katika mazingira yetu na zinazoweza kuoza baada ya matumizi. Kwa sababu pale ambapo unatumia betri kisha hakuna chochote kile ambacho unaweza kufanya. Kama ni betri ya simu utatupa, betri ya gari utaweka tu sehemu, ni uchafuzi wa mazingira. Nini ambacho kipo katika Flint Paper Battery? Hii imetengenezwa kwa kutumia malighafi za asili kama vile udongo ambao una uwezo wa kuendesha umeme na karatasi maalum inayoweza kutumia kuchaji baadhi ya device. Sasa nini ambacho kipo katika Flint Paper Battery? Hii imetengenezwa na malighafi za asili kama udongo wenye uwezo wa kuendesha umeme na karatasi maalum inayoweza kutumika kuchaji baadhi ya device. Betri hizi hufanya kazi kwa kupitia reaction maalum ya kemikali inayoweza kuzalisha umeme. Ni kitu gani ambacho kipo cha pekee katika hizi betri? Inatumia malighafi za asili, tayari nimekwambia, udongo na karatasi, ambapo zinapatikana kwa urahisi, lakini pia ni rafiki kwa mazingira, kwani baada ya matumizi betri hizi zinaweza kuoza na kutumika kama mbolea. Ingawa pia inatengenezwa na karatasi, lakini betri hizi haziwezi kushika moto. Yaani kama tukiweza kufanikiwa kutumia Flint Paper Battery katika simu, basi tuko katika sehemu salama sana. Hutakuja kusikia simu ya mtu imelipuka, kwa sababu Flint Paper Battery haiwezi kuungua na inapunguza utegemezi wa betri zenye sumu ambazo zinachafua mazingira. Of course pale ambapo utatoa betri katika simu yako na kutupa, inatakiwa iwe ni kitu ambacho ni makini sana, kwa sababu ikitokea hata mtoto amechukua ile betri na kutoa tunakulamba ambavyo vipo ndani, ile ni kemikali ambayo sio nzuri kabisa, kitu ambacho hakipo katika Flint Paper Battery. Na ukiuliza mpaka sasa hivi Flint Paper Battery inatumika wapi? Of course mpaka sasa hivi inatumika katika vifaa vidogo ambavyo havihitaji umeme mkubwa, ingawa watengenezaji wake wanasema kuwa teknolojia hii inaweza kutumika kama chanzo cha nishati kwa maeneo ya majumbani, maofisini na vifaa vingine ambavyo vinahitaji nishati ya uhakika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaweza kusema Flint Paper Battery bado ipo katika maboresho zaidi, bado watu wanaendelea kufanya research kama kuweza kutumika katika kitu gani na kitu gani. Na kama ikifikia katika level ya simu, maana yake ni kwamba tutaweza kuwa na simu ambazo ni nyembamba sana. Just imagine simu inakuwa kubwa sio kwa sababu ya motherboard, kwa sababu ya betri ipate nafasi mule ndani. Sasa unakuwa na betri ambayo ni size ya karatasi. Utaweza kuwa na simu ambayo ni nyembamba na nyepesi sana, bado haishiki moto. Hiki ni kitu kizuri. Na vipi katika upande wa bei? Bado mpaka sasa hivi hakuja kuwa na bei rasmi ya Flint Paper Battery itakuwaje, na nadhani betri hizi hazitouzwa moja moja, labda kampuni fulani itachukua katika simu taziona, na ikifikia katika magari pia, na ikifikia katika level ya vitu vingine. Kwa hiyo bado ni teknolojia ambayo watu wanaifanyia kazi, na hii ni teknolojia ya hali ya juu sana. Niambie wewe unafikiria kitu gani kuhusiana na hizi betri ambazo nimekuambia. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema Tech in Swahili.